Bajeti kuu ya serikali inatarajiwa kusomwa hapo kesho, ambayo itatoa taswira muhimu ya sura halisi ya kile ambacho serikali inapanga kufanya kwa mwaka husika. Hii ni bajeti ya tatu tangu kuingia madarakani kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Zikiwa zimebakia saa chache kusomwa kwa bajeti hiyo, mkoani Mbeya wananchi wameomba serikali kutekeleza kwa vitendo bajeti itakayosomwa bungeni.
Tuiombe serikali inavyofika muda wa kulima waangalie sana wakulima, mbolea ziwe chini, bajeti itengwe ya kiasi kikubwa upande wa mbolea kwa ajili ya wakulima.
Mafuta ni catalyst muhimu katika maendeleo, si ndio hivyo? Kwa sababu mafuta kama yatapungua, ina maana nauli zitapungua, si ndio hivyo? Vitu vingine vitashuka bei.
Sana sana mimi nadhani kwenye miundombinu pamoja na afya ndio vitu.
Tulikuwa naomba msaada kidogo kwa wajasiriamali wa mama, mtukopeshe hela ambao haina riba.
Nao wanazuoni, wafanyabiashara na wadau wa kilimo wamegusia baadhi ya maeneo yatakayozingatiwa katika bajeti hiyo.
Bajeti hii iweze kuleta vivutio kwa wawekezaji ili waweze kutengeneza ajira za kuwasaidia vijana kupata ajira. Tanzania ina baraka kubwa kuwa na vijana wengi walioandaliwa vizuri kushika fursa mbalimbali na ajira mbalimbali, lakini kwa bahati mbaya ajira Tanzania hazitengenezeki kwa sababu bajeti pia haiangalii kukuza ajira. Bajeti inaangalia vile vile, kwa sasa kiasi kikubwa ukiangalia tathmini ya bajeti zilizopita ni kuangalia tu matumizi serikali iende, lakini haijalenga kuwawezesha watu wa kimkakati au taasisi za kimkakati au makampuni ya kimkakati yatakayotengeneza ajira.
Tunategemea kwenda kulisikia ni kuona kwamba ni kwa namna gani serikali imefikiria kuona ni jinsi gani ya kuweza kupunguza kodi na tozo katika maeneo kwa mfano ya mafuta, ili angalau mafuta yaweze kushuka, kwa sababu ukiangalia katika soko la dunia bei ya mafuta imeendelea kushuka, lakini bado hapa nyumbani bei ya mafuta inaendelea kuwa juu.
Tunategemea kwamba kwa sehemu kubwa bajeti hii itagusa shughuli za kimaendeleo katika sekta ya kilimo, mifugo pamoja na uvuvi. Hapata kuwa na mabadiliko makubwa, japokuwa bado tunafikiri kwamba kupata kilimo, sekta ya kilimo kupata asilimia 3.5 bado tunahitaji kuongeza.
Tunafahamu hali ya kiuchumi na hali ya maisha ya Watanzania kwa sasa ilivyo, kwa tunatamani kuona bajeti ambayo itajibu shida zao.
Kuona serikali ikija na mapendekezo ya kupanua wigo sasa wa mapato, wigo wa mapato ya kikodi, lakini pia mapato ambayo sio ya kikodi, kwa sababu kilio kikubwa cha sekta binafsi kimekuwa ni watu wachache ama biashara chache zikiendelea kutozwa kodi kila mwaka. Kwa hiyo tunategemea bajeti hii itaangalia namna gani wigo wa mapato utatanuliwa.
Huko Dodoma nako, baadhi ya wabunge wameshauri serikali ije na mikakati madhubuti ya ukusanyaji wa mapato ili bajeti iweze kutekelezeka.
Sasa katika bajeti kuu tunaamini kabisa italenga kwenye miundombinu, kwa sababu maeneo mengi miundombinu imeharibika, japo serikali ilileta fedha za dharura.
Ni kwenye maslahi ya watumishi na hasa kikokotoo ambacho ndio kimekuwa kilio kikubwa, na tuliahidiwa na makamu wa rais alipokuja kwenye siku ya wafanyakazi duniani ambayo ilifanyikia Arusha kwamba serikali itasema jambo. Kwa hiyo tunaamini kwamba jambo hilo likasema pia kupitia bajeti kuu ya serikali.
Hatutarajii kwamba waziri wa fedha atakuja na mapendekezo ya kuongeza kodi katika vitu vidogo vidogo vinavyoumiza wananchi. Sisi kama wabunge tunaendelea kushauri, na kwa mfano uwekezaji kwenye makaa ya mawe, sehemu nyingine tofauti ambazo haziendi moja kwa moja kwa mwananchi, zitafutie mapato ya serikali ili tuweze kukidhi bajeti yetu bila kuumiza moja kwa moja kwa wananchi.
Si Tanzania pekee ambayo inatarajia kuwasilisha bajeti kuu hapo kesho, bali nchi nyingine za Afrika Mashariki, Kenya na Uganda ni miongoni mwa nchi ambazo na zenyewe zinafanya hivyo. Na tutarajie kwamba bajeti hizi zitakuwa na mambo mengi mazuri ambayo yana uwezekano wa kugusa watu wengi na kwa kiasi kikubwa, bila kusahau kwamba zitakuwa na misumari ya moto ambayo na yenyewe inaweza kuwa inachoma na kuumiza vile vile. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Na sasa tukupitishe katika dondoo ya bajeti kuu ya serikali kwa mwaka wa fedha uliopita 2023-2024. Jumla ya shilingi trilioni 44.4 ziliombwa, matumizi ya kawaida yakiwa ni trilioni 30 na matumizi ya maendeleo yakiwa ni trilioni 10.4. Vipaumbele vya dondoo ya bajeti kuu kwa mwaka 2023-2024, cha kwanza ilikuwa ujenzi wa SGR, Pili ilikuwa ni ujenzi wa bwawa la Nyerere. Tatu ni sekta ya kilimo na nne ni kuboresha kampuni ya ATCL. Matarajio ya bajeti kuu sasa ya serikali kwa mwaka huu wa fedha 2024-2025 utakaoanza mwezi Julai mwaka huu ni jumla ya shilingi trilioni 49.3. Mapato ya ndani yatachukua asilimia 70 ya bajeti. Mapato yasiyo ya kodi yatakuwa ni shilingi trilioni 3.4. Vipaumbele vya matarajio ya bajeti kuu kwa mwaka huu 2024-2025 itakuwa ni inatarajiwa kuwa uendelezaji wa miradi mikubwa inayoendelea, maandalizi ya AFCON 2027 pamoja na ujenzi wa miundombinu. Na kwa sasa tunajiunga na waandishi wetu waandamizi ambao wapo jijini Dodoma, wamekita kambi hapo kuhakikisha wanatujuza kila litakalojiri kwa siku ya kesho, ambapo macho na masikio ni bungeni jijini Dodoma. Tunaye Nurdin Selemani pamoja na Raymond Nyamwihula. Karibuni sana. Kwanza tuelezeni hali ipoje kwa sasa hapo Dodoma?
Asante sana Mercy Mbaya pamoja na Ahimidiwe Olotu. Tupo katika viwanja vya Nyerere Square maarufu sana hapa Dodoma, ni katikati ya jiji la Dodoma na ni kilomita chache tu kufika katika eneo la mhimili wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambako sasa macho, masikio, fikra na hata mitazamo inaangalia ni kwa namna gani taswira ya bajeti kuu ya serikali kwa mwaka ujao wa fedha 2024/2025 itakuwa ni ya namna gani, ikiwasilishwa na Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba. Nipo hapa mwenzangu Nurdin Selemani ambao tumeweka kambi kwa ajili ya kusubiri hilo, kama ambavyo tumeona shauku ya Watanzania wengi kama namna ambavyo tumezungumza nao hivi punde wakieleza matarajio yao na kipi ambacho wanakifikiria. Lakini umeniuliza kuhusiana na jinsi hali ilivyo. Kwa sehemu kubwa wabunge ambao tumekutana nao kwa uchache kwa siku ya leo ni hawatofautiani sana na fikra ambazo tumezisikia kwa wananchi hivi punde, ile shauku yao ya kuona ni kwa namna gani bajeti hii itakuja kujibu maswali mbalimbali ya mahitaji ambayo wananchi wanayo. Na ikumbuke Nurdin, tunaizungumzia bajeti ambayo waziri wa fedha wakati anatoa taswira ya bajeti hii mapema mwaka huu Aprili, alisema kwamba kwa 70% bajeti hii itatengenezwa ama itakuwa inaundwa na inawezeshwa na mapato ya ndani hasa.
Naam, ni kweli kwa mujibu wa Dr. Mwigulu Nchemba, na hii inakuja mara baada ya yale makisio ambayo alikuwa ameweka TRA ya kukusanya zaidi ya shilingi trilioni 26. Na kumbuka kwamba wamebakiza mwezi mmoja kabla ya kuweza kukamilisha hiyo, na tunaona ripoti ya mwisho ilionyesha namna ambavyo bado wanakusanya trilioni 2 nukta kadhaa katika kila mwezi.
Kila mwezi.
Kwa hiyo ni malengo ambayo kwa namna moja ama nyingine kama yakifikiwa yanaweza kusaidia kusukuma kile ambacho tumekiona, na kwa namna gani kama nchi tunaweza kuendelea kujimudu ni jambo kubwa ambalo mara nyingi nakisi imekuwa ni kubwa na tutegemea mikopo na misaada, na Watanzania wanaamini kama tukiweza kuwa na vyanzo vipya vya mapato basi tunaweza tukajinasua na hali ambayo tumekuwa nayo ya muda mrefu ya kukopa zaidi ama kutegemea zaidi wahisani. Wakati mwingine wanakuambia kwamba nguo ya kuazima haisitiri mwili.
Haisitiri mwili. Nurdin amezungumzia swala la vyanzo vipya vya mapato. Ni kati ya vitu ambavyo pia wabunge baadhi wamekuwa wakividokeza tukiwa tunazungumza nao hii leo, na hata hapo jana wakisema kwamba vipo vyanzo ambavyo vimekuwa vinaainishwa mara kwa mara, na wanadhani kwamba shida si kuwa na vyanzo vipya tu, lakini hata vile ambavyo vimekuwepo ni kwa namna gani vinasimamiwa ili yale ambayo yanatarajiwa kutoka kwenye hivyo vyanzo yaweze kuwa na manufaa. Na hata wengine wanasema hawatarajii kuona vinakuja vyanzo ambavyo vinaonekana vitakuwa vinaumiza zaidi wananchi. Lakini kwa pengine kwa faida mtazamaji, Nurdin, tunafahamu kwamba safari hii katika uwasilishaji wa bajeti hii kutakuwa na kitu kipya kutoka kwa mawaziri wawili tofauti.
No.
Mweleze mtazamaji.
Naam, ni kweli tumezoea mapema asubuhi mara baada ya kipindi cha maswali na majibu huwa waziri wa fedha na mipango ambaye wanaanza kuwasilisha ule mwelekeo wa uchumi na kisha baada ya hapo wanatupeleka kwenye mpango wa taifa wa maendeleo.
Ndio.
Lakini kwa sasa ile wizara imegawanywa, si tena wizara ya fedha na mipango.
Hakika.
Kwa hiyo kuna wizara ya fedha, Dr. Mwigulu atatusomea kile ambacho anakiona kama mwelekeo wa uchumi, na mara baada ya hapo atakuja Profesa Kitila Mkumbo ambaye ni waziri wa mipango na uwekezaji, atasoma huo mwelekeo ambao mpango wa taifa wa maendeleo ambao sasa kwenye bajeti wenyewe ni lazima na wenyewe unaakisi kile ambacho kitakuwa kimesomwa na Profesa Kitila Mkumbo. Hiyo ni saa 10 sasa ambako waziri Dr.
Mwigulu atakuwa amerejea tena kwa ajili ya kuwaeleza Watanzania nini ambacho kitakuwepo kwenye kapu lake. Kumbuka hatokuja yeye na maburungutu, lakini hii ni yale ambayo makisio, nini tutakusanya, nini tutapata hapa, lakini pia namna ambayo itakwenda
Sawa sawa.
Sawa sawa Nudi.
kutumika.
Ndio Mercy.
Raymond, mmezunguka hapo kuzungumza na wakazi wa Dodoma. Maeneo gani wanatamani yawe na ahueni katika maisha?
Nachoweza kusema ni kwamba baadhi ambao wanazungumzia bajeti hawaendi moja kwa moja kusema ni maeneo gani ambao hawatarajii kuona yanakuwa na makali, lakini ambacho wanatamani kuona, kwa sababu wanajua kwamba ni kitu ambacho kinakuja kuainishwa kwa mara ya kwanza ili kusikia mwelekeo wa bajeti ama taswira nzima ya bajeti, ni kwamba hawatarajii kuona vinaletwa vitu ambavyo vinaendelea kuwaumiza. Tukumbuke wakati wa mjadala wa bajeti za kisekta kwa maana ya wizara zilizopita, kumekuwa na baadhi ya wabunge unasikia wanainuka, pengine kuwe kuna makato kwenye sehemu fulani, kuwe kuna makato kwenye sehemu hii, vitu ambavyo vimekuwa vinatengeneza mjadala hata kwenye mitandao ya kijamii. Sasa wanasema visije vitu vya namna hiyo ambavyo vitakuwa vinawaumiza, ila vije vitu ambavyo vitakuwa vina picha ya jumla ambayo ina unafuu zaidi, ingawa swala la kodi haliepukiki kwa sababu serikali lazima ikusanye ili iweze kutekeleza miradi yake.
Sawa sawa. Na tuelezeni sasa namna ambavyo mmejipanga, ratiba nzima ipoje? Tunaambiwa tunaanza kula chakula usiku huu.
Naam, ni kweli tunaanza kula chakula usiku huu. Itakapohitimishwa taarifa hii ya habari ambayo mnasoma hapo Mercy na Ahimidiwe, kutakuwa na kipindi mahususi cha takriban nusu saa, saa 3:30 kueleza matarajio, ambapo kutakuwa na mitazamo ya wataalamu wa kiuchumi, lakini pia wawakilishi wa wananchi kwa maana ya wabunge ambao wanatarajia kuijadili bajeti hiyo kwa siku ambazo bunge imezitaja. Lakini kwa kesho pia tutaamka na mtazamaji. Nurdini, tunafanya nini kwa kesho?
Tutaanza na Morning Trumpet. Yupo Good Luck Poa anaendelea kupasha. Leo asubuhi alitease kidogo kuonyesha kwamba yupo mjini. Kwa hiyo kesho tutaanza hapo na tutakuwa tukidokoa moja baada ya nyingine kurudi ndani ya bunge na kutoka nje. Kwa hiyo yule mtazamaji ambaye anaendelea kutufuatilia kesho akae mkao wa kula. Hakuna kuzima TV wala kubadilisha mpaka tutakapomalizana na yeye majira saa 1 usiku.
Hakika Mercy.
Asanteni sana, tunawatakia kila la heri hapo Dodoma.